Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Ikiwa leo ni Februari 16 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na mwanasiasa ambaye pia ni mmoja wa viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu Brussels nchini Ubelgiji. Sasa mara baada ya Tundu Lissu kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye akazungumza yale ambayo amezungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ajenda kubwa ya mazungumzo yetu ni hali ya nchi yetu. Mimi sikuwa na ajenda nyingine zaidi ya hali ya kisiasa ya nchi yetu. Nimempelekea rais ujumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusu masuala mbalimbali yanayoikabili nchi yetu. Na katika masuala ambayo nimemueleza Mheshimiwa Rais, la kwanza nimezungumza naye kwa kirefu kuhusiana na kesi ya uongo inayomkabili mwenyekiti wa chama chetu taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake watatu. Nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba hiyo kesi haisaidii nchi yetu, haisaidii serikali yake, haikisaidii chama chake, haikisaidii chama chetu, inamuumiza mwenyekiti wetu na familia yake, inaumiza walinzi wake na familia zao, na inazidi kutugawa sisi wa Tanzania. Nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba afanye analoweza kufanya kwa mamlaka yake kama rais, ahakikishe kwamba hii kesi inaondolewa mahakamani. Hakuna sababu yoyote ya kuendelea na kesi ambayo kila mtu anaona na ushahidi umeonyesha mahakamani kwamba ni mambo ya kuungaunga tu, na rais ameahidi kwamba atalishughulikia.